Be the cause.
Waliokuja na mahitaji waliokuja na shida zipate majibu. Yesu Kristo onekane. Waliokuja ni wagonjwa, kila aliyetia mguu wake.
Aujourd'hui.
Ndugu Bili, tukabidhi mikononi mwa Bwana na kuweza kuomba Bwana awe pamoja nasi katika ibada yetu. Karibu sana ndugu kwa maombi. Mungu akubariki.
Baba Mungu Mtakatifu Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa siku ya leo kuona tunafika kwa hii dakika ya leo, kwa hii tarehe ya leo, ni kwa neema tumepewa.
Amen. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Haiko matendo yetu mazuri, haiko juu tuko watakatifu, haiko kwa ajili ya yote tunatenda kwa ajili ya neno lako, ila ni kwa neema tu Papa.
Ndiyo Bwana. Ndiyo. Amen.
Na ndio maana kwa hii dakika tunakuja vile tulivyo, tunakuomba utusamehe, kwani ulitulinda juma yote imetuisha, tumefika leo ni kwa neema.
Ndiyo.
Yote tumetenda kinyume mapenzi yako, tusamehe Yesu. Tunakuja hapa chini ya presence yako, uweze kukubali tena sadaka yetu, kwani roho zetu ndizo sadaka zetu tunaleta kwako, uweze kutukubali Papa.
Ndiyo Bwana. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Neno lako linasema ingawa dhambi zetu ziko mwekundu kama vile damu, tukuje tu kwako, kwani wewe utazigeuza mweupe kama vile theluji.
Ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Tusamehe yote tumetenda, yote tumegusa, yote tumetizama, yote tumesema, ambayo yametoka kinyume ya mapenzi yako.
Ndiyo. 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 Yeah.
Tukubali, tusamehe kwa jina la Yesu Kristo, tupatie kibali tena mbele ya macho yako Baba.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Neno yako inasema tusikose mkutano kama desturi ya watakatifu, na ndio maana tuko hapa, tumeacha yote, tumejielwanye na maprogramu zingine tungeenda amo.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Amen.
Kuna yale ambayo yangekuwa hata faida ya mwili tumeacha juu tukuje hapa tuweze kufanya komunio na wewe Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Kuja sasa uzungumze nasi.
Ndiyo.
Kama tumekubaliwa Baba, itika leo ikuwe changement ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Kama tumepata kibali mbele ya macho yako, itika leo, kama unaweza kuja utukute tuko tayari.
Ndiyo.
Change historia ya maisha yetu, change background ya maisha yetu, ikuwe kusema, ikuwe kutenda, ikuwe kila kitu, tukuwe viumbe vipya.
Amen. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Na ndio maana tuko hapa juu tupate force, tujazwe tena na nguvu zako.
Amen. Ndiyo. Amen.
Mahali hapa ni mahali tunakuja kupata maarme mapya kusudi tuweze kwenda kwa mapambano, na yule tunapambana naye ni shetani ambaye yeye halali.
Ndiyo Bwana. Amen. Ndiyo.
Siku ya leo neno lako linasema shetani anafanya nguvu zote juu asije kaangamie peke yake. Ndio maana anatumika sana kwa wakati huyu, na ndio wakati tena watoto wako wanapasha kujidistingue na yote ya shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Amen.
Baba, tujalie neema.
Amen.
Tunashukuru kwa kutufikisha hapa.
Ndiyo.
Bariki kila umoja katikati yetu.
Amen.
Wenye hawajafika walinde wafike salama.
Ndiyo.
Wadhaifu katikati yetu uweze kuwavika nguvu.
Amen.
Wagonjwa waponye katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunakuonesha kiongozi pasteri wetu, uweze tena kumuvika nguvu, uweze kumpambanulia tena mapenzi yako, kusudi sisi wakondoo tuweze kupata chakula cha kiroho kwa ajili ya voyage ya kwenda mbinguni.
Ndiyo Bwana. Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Neno lako linasema mwanadamu hawezi kuishi bila kukula, na vile vile maisha ya kiroho hatuweze ishi bila kukula chakula cha kiroho.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kuja sasa utupatie chakula kinatufaa kwa siku ya leo.
Ndiyo.
Kila mmoja umtembelee binafsi kufuatana na mahitaji yake.
Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Asante kwa kuwa tutakuona, tunatarajia utukufu wako katikati yetu, mjina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru wewe.
Amen.
Amen.
Amen. Nitahuzunika na furaha kubwa na kumtegemea Bwana Yesu.
Lakini hapa unapashaka ni kitu kenye unaona ni kitu kidogo, lakini wao wanakamata kikubwa.
Ndio.
Nyuma ya hiyo Rene walikuwa na drive akacrash gari ya watu, wa polisi wakakuja. Tulikuwa na walimpigaga, nilikuwa kanisani, nikasema hivi problem ya kwanza yaisha, ya pili tena inaongezeka. Hiyo hiyo ni gari moja, mambo ya gari insurance. Sawa, ninaambiaka nikasema tu Mungu mapenzi yako itimize. Nikatoka kazi nikakuja nyumbani kwenye polisi yuko, nikasubiria ule mtu kisi nani insurance yako itanipigia simu kama ule mtu aliripoti, mpaka hivi hawajanipigia.
Ndio.
Juzi tena Esther alikuwa anaenda kukamata John, kupita juu kumanjia mnakamatana, akakamata akapiga gari ya watu, kioo yote katoka, kile kia nyuma kikabanduka chini. Akanipigia tena simu kwa kukaza, sema mama, gari ya watu. Nikasema Mungu, hii ni nini? Nikasema tu Mungu wewe mwenyewe unajua. Ndio nikamwambia kamata, andika tu namba zako za simu. Jua alipima kwenda kwa manyumba kupiga hodi, hakuna mtu alifungua. Alifungua akamwambia sio gari yetu. Nikamwambia wewe andika tu jina ya namba zako za simu kisha uende watakupigia simu. Jua aliandika pale asubuhi kukia ule mtu kia, tena alikuwa ngali gari ya mpya. Nikasema kuna saa tapigia insurance juu gari yake ngali ya mpya, wala tutaongea naye na angalia sisi nitamtengenezea. Lakini alikiambia Esther eti okay. Nikasema angalia chenye Mungu anafanyaka. Yaani Mungu ni mwema sana, yaani alikuwa ule Mungu akamtia chini.
Amina.
Ya kama hivi yani ingekuwa vitu tatu, yani accident tatu zote mwezi mmoja. Lakini Mungu wetu ni mwema.
Amen.
Nitashukuru Mungu kwa hii wimbo Nazali Mopaya. Hasa niko mgeni hapa duniani mboka, niko na mji wangu ni mbinguni na kuna siku moja nitaenda.
Amen.
Ni wimbo ya Lingala. Tutaendelea kuimba mimi na watoto wangu.
Nazali mopaya na mokili oyo, mboka na ngai ya seko ezali na lola, mokolo mosusu nakozonga na ngai Shalome, ni sisi wa vijana tunataka kumshukuru Mungu kwa wimbo. Wenyewe wanajua wanaweza kutusaidia ya Mulingala. Mungu awabariki. Shalom. Yesu ndeko na bolingo.
Nitolee masama, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako juu.
Maumbile yote, Alfa na Omega, ni wewe Yesu Kristo.
Amen.
Tunakuja tena tukionyesha Yesu Kristo kusanyiko hili tangu misingi ya dunia bado kuumbiwa, walijua kama siku ya leo na saa hii tutakuwa mahali
Ndio.
Amen.
hapa.
Amen.
Ndio kwa maana tunasema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa milele na milele.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tazama Yesu Kristo, tunakuonyesha Mfalme programu yote ya siku ya leo. Yesu Kristo, wewe peke yako iongoze, tuanze nawe na tumalize nawe.
Ndio. Amen.
Acha Roho Mtakatifu Yesu Kristo awe miongoni mwetu Mfalme.
Ndio.
Ulisema kusanyiko bila wewe Yesu Kristo ni kama bure. Ndio kwa maana tunahitaji presence yako kati yetu.
Ndio.
Amen.
Amen. Amen.
Usikie kuomba kwetu, usikie kuimba kwetu.
Ndio.
Amina.
Tunakuonyesha Yesu Kristo kapu la sadaka ili Mfalme ubariki wote waliotoa Yesu Kristo, na wenye walikosewa Yesu Kristo wawezeshe Mfalme.
Amen. Ndio. Ndio.
Amen.
Wasiokuwa na makazi Yesu Kristo wapatie makazi.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ile siku nyingine nao wapate kuja kutolea Mfalme.
Ndio.
Amen.
Shauku kuu ya sisi sote Yesu Kristo ni kukutolea Mfalme.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Acha Yesu Kristo peke yako walionyosha mkono Yesu Kristo zidi kubariki kazi za mikono yako.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo nakuonyesha neno la siku ya leo peke yako Yesu Kristo, utupatie masikio ya kiroho Yesu Kristo ili tupate kusikia Mfalme, na tupatie Yesu Kristo nguvu ya kuishi neno lako.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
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 Acha peke yako upate kuongoza Yesu Kristo mkutano wote huu.
Ndio.
Yote tunaomba tukiamini kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwokozi wetu.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Amen.
Onekani kama watu wazuri mahali pazuri, na unaenda hapa ni chepe chepe sana, unaenda nje pale ni pakavu sana, ukienda juu pale ni baridi mno, ukienda chini pale ni joto mno. Ona nawe hakuna mahali, si nyumbani. Sitakuchukua wangu kulilia mabegani mwenu, lakini na vema tuna shukrani kwa Bwana. Amina. Iweni na shukrani kwa mambo yote. Mimi niko hivyo kwa sababu niko hivyo.
Ndio.
Mungu aliniumba vile nilivyo, nami siwezi kuwa chochote ila kile yeye alichonifanya mimi, huzuni
Amen.
Amina.
Amen.
na mambo kama hayo. Wananiambia yanipasa tu kuwa hivyo ili nipate kuwa msaada ambao Yesu alinituma hapa kuwa. Nami nataka kuwa mtu wa aina hiyo. Kama hivyo ndivyo nipaswavyo kuwa, hivyo ndivyo ninavyotaka kuwa. Chochote ufalme wa mapenzi ya Mungu utakacho au mapenzi ya Mungu, hivyo ndivyo ninavyotaka kuwa. Sasa hebu na tuombe tena. Bwana Yesu, maswali haya yamewekwa mbele yetu hapa Baba, siwezi kuyajibu Bwana.
Ndio.
Mimi sifai kwa maswali haya, lakini najua kuwa wewe unatosha kabisa kwa sababu yako kwa mioyo ya watu.
Amen.
Nitumie Bwana kutuliza msongo wao, sivyo Baba? Katika jina la Yesu Kristo naomba, amina. Sasa tutaanza kwa nadhani hawana haya, kwa hivyo ni sawa nadhani.
Amen.
Sasa jambo moja ambalo sababu ya kuogopa maswali kila mara, kuna jambo moja kali, jambo moja baya, samahani, ambalo kila mara hunitatiza. Hilo ni kujibu swali kuhusu ndoa na talaka. Jamani, simu, barua, na ndugu mmoja alijifunika blanketi na kuketi sebuleni mwangu tangu saa 6 hata mapambazuko siku iliyofuata. Wahudumu wakipiga simu toka kila mahali, wameoa mara mbili au tatu na kadhalika. Wahudumu. Nataka kuwaulizeni jambo moja. Ninayo baadhi ya hayo ambayo bado yako humu, najua sijayasoma yote, lakini kunayo kadha. Sijayasoma yote, lakini kunayo kadha ambayo bado yamo humu. Kumbuka tu ili kwenu watu mliooa na kutaliki na kuoa tena, ni aidini jambo moja.
Ndio.
Ona,
Ndio, ndio, ndio.
mmeweka tumaini lenu kwangu. Ninadhani haya nasi si ninyi ambao mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu, mtumishi wenu.
Ndio. Ndio.
Basi kubalini neno langu kuhusu hili. Mtafanya hivyo. Endeleeni kuishi jinsi mlivyo, msijaribu jambo lingine kama hilo, lakini ishini, endeleeni, ishini kwa furaha.
Ndio.
Mmeokoka, mmekuwa wa Kristo, endeleeni kumwishia Kristo.
Amen.
Yeye alikuwa na kusudi la kuwaokoa ninyi.
Amen.
Sasa nitakaporudi, Bwana akipenda, nitawaelezea hilo kutoka katika Biblia.
Amen.
Ona, na msiudhike. Wanaume wengi waliniambia mimi wakasema, vema, nampenda mke wangu, lakini itanipasa tu kuachana naye, sitaki kukosa kunyakuliwa. Msifanye hilo.
Ndio.
Kaeni tu jinsi mlivyo hadi mtakaposikia toka kwangu tena.
Amen.
Ona, kuhusu jambo hili. Ndipo wakati siwezi kulieleza katika dakika 10 au 15, litachukua wakati mwingi kulieleza, kwa sababu linapaswa liwe maandiko. Yapasa liwe Bwana asema hivi, kama sivyo si sahihi.
Amen.
Najua maswali haya ambayo Yesu alisema hapa, mtu akimwacha mkewe na amuoe mwingine, isipokuwa kwa habari ya Sherati anazini. Mtu akimwoa mwanamke aliyeachwa yuaishi katika uzinzi. Mambo hayo, yeye alikuwa na sababu ya kusema hivyo. Yeye alikuwa Mungu, hilo ni neno lake. Sasa hebu turudi mwanzoni tuone ni nini maana ya haya yote. Ona, ndipo tulieleze waziwazi. Lakini hata tutakapotenda hayo, endeleeni tu kama mlivyo sasa, jinsi mmekuwa mkifanya kila mara mkiwa Wakristo, kama ninyi wawili mu Wakristo na mmeoana na mna watoto na mambo kama hayo, vifungo vidogo vinavyowafunganisha, msimtaliki mkeo au mumeo. Sasa usifanye hivyo. Ona, ngojeni hata mtakaposikia tena juu ya jambo hilo. Je, mtaniahidi hilo? Inueni mikono yenu sasa. Mna matumaini kwangu kuniamini mimi. Sasa ninyi mmeniamini umbali huu. Sasa niaminini zaidi kidogo kwa jambo hili. Sasa hebu tuone, nina mazuri sana hapa asubuhi hii mengine. Je, wote watakaokuwa katika bibi harusi yawapasa waishi umbali usiopungua maili 1500 kutoka kwa yale maskani? Naamini ilikuwa na hilo Jumapili iliyopita, nitayachukua na kuyatumia niwezavyo. Maili 1500 kutoka kwa yale maskani, kama inavyoonekana kwenye kanda nambari 2 ya makao yajayo ya bibi harusi. Mimi kila mara nilidhani bibi harusi angetoka kila sehemu ya ulimwengu katika wakati wa kunyakuliwa. Je, nimekosea? La, rafiki yangu mpendwa, haujakosea, uko sawa.
Ndio.
Sasa kama nilisema lolote chini ya kanda hiyo ambalo lingewaongoza kuamini ya kwamba sasa sija, haya yote ni mageni kwangu. Sasa siku ya chunguza haya hapa. Mwaona haya ni kundi jipya nililopata Jumapili iliyopita na kuyarudisha tena katika bahasha hii na kuyaweka tena mle ndani. Sasa katika hili la bibi harusi, si lazima awe mahali fulani popote. Wengi wao watakuwa katika mavumbi ya nchi, watakuwa duniani kote, watakuwa wameganda katika theluji kule kaskazini na mavumbi ya pori na tropiki na kote ulimwenguni. Lakini parapanda ya Bwana itakapolia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa, wataamka na kutoka mavumbini, haidhuru wako wapi. Na sasa katika hili ufufuo utakuwa wa ulimwengu wote. Ona, kila mahali, kila kiumbe juu hii ya duara ya dunia kilicho katika Kristo kitakuja pamoja naye yeye ajapo. Ona, haijalishi uko wapi. Waza tu kuhusu vile viwanja vya tamasha katika siku za mwanzoni za wale wafia imani, kwamba wakati hao Wakristo walipotupwa katika tundu la simba na hao simba wakawaua Wakristo na kukula miili yao. Ona, hata hivyo walitawanyika, miili yao ilikuwa katika takataka za hao simba kote katika uso wa dunia. Haijalishi ni wapi, huwezi ona, umeumbwa kwa vitu ambavyo havionekani vikafanywa vionekane. Na Mungu atarudisha kitu hicho, atakirudisha tena. Ona. Sasa kama ukichukua chembe chembe hayo unaivunja vunja toka kwa chembe chembe, na inakuwa basi chembe chembe katika chembe chembe, kisha ikawa atomi na kipande kidogo sana cha kitu, na kuendelea hivyo, na mwishowe kinaishia katika visivyoonekana. Kinatoka kwa kitu fulani cha kawaida unachoweza kukigusa kwa mkono wako, kikawa gesi, toka kwa gesi hata madawa, madawa hadi gesi, na gesi kurudi nyuma hivyo hadi mwishowe yote yanaishia kwa kitu kimoja kidogo, na hicho ni roho. Na roho huyu ambaye anakaa katika gesi hii, huenda isiwe gesi zile zile, lakini umbo lako litakuwa jinsi ilivyo tena. Ona, roho amesimamia nipo. Na sasa katika maneno mengine, unapokuwa mvulana au msichana, tuseme Mungu huchukua picha yako sasa. Haijalishi u mzee vipi na umekunjamana vipi, umeumbuka vipi, hata iwe vipi, hilo litaishia moja kwa moja kwake, na mwili huo uende ukaharibiwe, kuumbuka, kuteketezwa, kuliwa na simba, lolote lile, lakini uliumbwa kwa gesi, vitu 16 vya dunia.
Amen.
Hivyo vilikuwa chokaa, shura na petroli na nuru ya duniani na kadhalika, yote pamoja hufanyiza mwili ule. Sasa haijalishi, hilo ni dunia nzima imejawa na hivyo. Lakini sasa picha hii ndiyo jambo muhimu. Ndipo katika ule ufufuo gesi zile na madawa na vinginevyo vinarudi tena pale na kuumba picha hii tena.
Amen.
Sasa picha hii haikuchukuliwa wewe ulipokuwa na umri wa miaka 16 au 18 au umri wa miaka 20.